Na mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo, karibu tena katika awamu hii ama kitengo hiki cha biashara, kwa vile tunazungumza juu ya sarafu na biashara, maslahi ya kwako kuhusiana na mapato ambayo yanawekwa pale kwenye benki ama kwenye mifuko yako kama mtazamaji. Naam, leo hii kwenye studio tunaye mkurugenzi ama CEO, mkurugenzi mkuu wa Naima Power ambayo ni kampuni inayofanya ushauri wa kibiashara ama wa kifedha, naye anaitwa Pauline Njeri. Na tutakuwa tukizungumza juu ya maslahi yako unapokuwa kazini na pia unataka kuwa mfanyabiashara pale kando. Je, ni hatua zipi utaweza kuchukua ndiposa hata baadaye unaweza kujiwachisha na ile kazi na uweze kujitosa katika biashara full time. Usiende mbali mtazamaji, zidi kuwasiliana nasi. Nambari zetu za simu ziko pale kwenye televisheni yako na tayari ziko wazi, unaweza kuuliza maswali yako. Karibu sana Pauline Njeri.
Asante.
Naam, najua kwamba umezungumza haya mahali kwingine, lakini labda si kwa lugha ya Kiswahili. Karibu katika stesheni ya TV47. Ujitambulishe kwanza kwa ile mtazamaji ama mwananchi ambaye anakutazama na pia uweze kusema kwamba unapofanya nasaha ama ushauri wa kifedha na kibiashara inahusisha nini haswa?
Kwa majina naitwa Pauline Njeri.
Naam.
Kampuni yangu inaitwa Naima Power. Tunafanya ushauri wa kibiashara, kwa kimombo business consultancy.
Naam.
Hapa tunawapa biashara ambazo zimekita mizizi au wewe ambao unataka kuanza biashara, tunakufunza vile utaanza, utaelekea na utatuelezea ni yapi ambao unataka kufanya kwanza, ili tujue kama hiyo itakuwa ni business or not.
Or not. Na pia mnaweza kupatia watu wazo ni biashara ipi ambayo sasa hivi ni biashara imenogea.
Yes. Ndio. Yes.
Ukijaribu hivi basi unajua kwamba umehakikishiwa kufaulu.
Ni ukweli.
Na je, vijana wengi huja kwa nasaha kama hizi? Vijana wengi huja kuulizia ushauri kama huu?
Yeah, ukweli vijana huwa wanakuja wakati kama huu ambapo hakuna ajira.
Naam. Ajira. Naam.
Unapata wengi wao wanataka kujitosa katika ulimwengu wa kibiashara na hawana fedha za kutosha au enough knowledge. Kwa hivyo tuna washauri, we take them through entrepreneurship ndio waweze kujua nikianza biashara ni wapi nitauza, wapi nitapata bidhaa, ni nini ambacho niko industry gani, ni wakati upi nitafika ili niweze kufungua either a branch ama ku grow.
Naam. Kugrow, kudevelop, kuendelea na kujiendeleza.
Yes, kudevelop, kuendelea.
Naona ni kama ni ukombozi kwa vile wakati ambapo mtu hana ajira na anaweza kuketi pale na kuuliza, je, hapa hivi nilipo nitapata fedha kivipi kuanzisha biashara na ni biashara aina gani, na mnaweza kumpa ushauri.
Yes.
Ni jambo zuri sana. Lakini kunaye kijana ambaye ni kijana wa kawaida sasa hivi ambayo ana mapato kidogo tu katika kazi fulani ambayo anafanya, labda ameajiriwa kama mwalimu pale, anayo ile mshahara ya kila mwezi lakini ni kidogo. Ameandikwa kwenye duka ama supermarket, ana mshahara lakini ni kidogo, lakini anataka kuanza biashara ya kando ili naye aweze kupata nyongeza fulani juu ya ile ambayo anaipata kama mshahara wake. Kijana kama huyu, nasaha ama mawaidha ya kwanza anaweza kuanzisha wapi ama anaweza kuanzia wapi? Na je, ni wazo zuri kufanya mambo hayo mawili kwa pamoja, biashara ya kando na ajira?
Ni wazo mzuri, unaweza. Kwangu mimi humshauri customers wangu ama my client, unafaa kuwa na 4 points of income.
Sources nne, ambapo unajua kama ya kwanza itafeli, ya pili iko, ya tatu na ya nne,
Sources nne. Zote lazima zithrive.
hata kama ni moja tu.
Yeah. Sasa umeajiriwa kama wewe kijana.
Naam.
Jambo la kwanza, kuna kitu ambacho kinaitwa conflict of interest. Je, kampuni ambayo unafanyia kazi itakuallow kufanya kazi nyingine ama ni aje wanasema kuhusu mfanyikazi wao kufanya kazi nyingine?
Inaweza. Naam.
Kwa sababu utapata kuna kampuni ambazo Hazitikii kijana afanye kazi au mtu mwingine mwenye wameajiri kufanya afanye biashara, isikuwe inaleta competition au isikuwe inachukua mawazo yako ama wakati wako mwingi uko kule.
Wamemwandika tena afanye biashara nje, naam. Nje, naam.
Kwa mfano unaweza kuwa na matatu tena uko ndani ya ofisi, inakuwa ni kazi mingi sana kujua inaenda.
Na inaleta tena stress kwa vile kila wakati unapigiwa simu, gari limeshikwa.
Yes, uko
Naam.
that's the thing. Sasa lazima utafute kazi ambayo ama biashara ambayo one, haina conflict of interest.
Haigongani na yule mwajira wako. Kwa vile sasa wewe kama umeandikwa mahali pa kuuzia pombe, usije ukafungua tena duka la kuuza pombe.
Yes. Ehe, naam. Ama unafungua kazi ambayo probably ina complement ile kazi unafanya.
Naam.
Kwa mfano, umeandikwa kazi kwa supermarket, unataka kuanza kuleta bidhaa. Mara mingi kazi ya online nimeona watu wakileta bidhaa kutoka China. Unakuwa kama supplier. Kama wataalau ni sawa, which is a very good business.
Naam.
Kutoka hapo utajiendeleza mpaka wakati ambapo utaweza kutoka pale kwa supermarket ili uweze nao kushughulikia.
Na ufungue duka lako. Kwa vile labda tena mfano mwingine uwe umeandikwa kwenye duka ya ususi pale kwenye salon.
Ehe.
Unaweza kuanza biashara ya kusupply zile nywele.
Ehe.
Nawe basi huyu mwenye duka unamsupply kidogo na wengine pia wa kando.
Yes. Hiyo hata hao wasusi wanaleta nywele kutoka nje, alafu unauzia wateja wako.
Naam.
The bottom line, usinyime, usichukue customers wa mwajiri wako.
Lakini unaweza kucompliment.
Because yes, you can complement. That is, it is just ethics. It's not a rule of law, but ni ethics.
Ni kule tu kuwa mtu mzuri, kuwa kijana mwenye tabia njema.
Kuwa mtu mzuri. Tena biashara lazima there is synergy and networking.
Naam.
Kwa hivyo ukinifanya vibaya utakosa customers kwa sababu marketing, publicity, it just happens. One wrong and kila mtu anakuja anajua wewe si mtu mzuri ama ulinifanyia hivi, kwa hivyo huyu hatumtaki.
Aha.
Especially sasa vile tunaongelelea swala la business ya online. Hapo ndio watu wengi utasikia kwenye mtandao, there was a con. Huyu aliniambia ana hii bidhaa, akanionyesha picha na haiko, kumbe hana.
Kumbe hana. Naam.
Unaona? So mambo kama that is where you need a lot of integrity. Ukuwe a credible person.
Naam. Na watu waweze kukuamini.
Yeah.
Haya, ulisema kwamba basi tuwe na kama sources nne za pesa.
Yes. Yes.
Unao ile ajira, unayo biashara ambayo tayari tushakubaliana, isiwe ni biashara ya kukinzana na mwajiri wako, iwe ni ya kukubaliana naye ama ambayo pia imetengana kiumbali.
Unafanya. Ndio. Ndio.
Aha, basi source nyingine ya pesa sasa itakuwa gani? Kwa vile najua kwamba mimi nimeajiriwa na niko na kabiashara kadogo, kama ni mimi ni msusi nimeleta nywele, nitafanya nini tena ili niweze kuwa na hizi sources zingine mbili?
Unaweza kuwa pia mkulima, na tena kutoka kwa huo ukulima unauza sukuma zako katika supermarket, ama wewe ndio una supply mama mboga huyo ako karibu na wewe.
Naam.
That is another source. Hizi sources nne, four of them must complement each other.
Ziweze kupatana.
Usifanye biashara ambayo unatoka nje sana ya exactly what you do, ama ile uko na maarifa or passionate about.
Aha, ni swala nzuri sana hiyo kwa vile mimi kama mimi ni mtangazaji labda, ama wacha nitoe mfano mbali na mimi, labda mimi nafanya kwenye hoteli.
Yes.
Basi nikitaka kufanya kazi ya kando, nisije nikaenda sana nikatafute matatu ama biashara ya kuuza nguo, lakini naweza kufanya biashara kama gani sasa? Kupika mandazi asubuhi, kuweka kwenye duka.
Unapika mandazi, unatuletea hapa TV47 ndio tunakunywa nayo chai saa 4. Unaenda kwenye umeajiriwa kama ni waiter ama ni chef, ama unapikia watu chakula cha adhuhuri, unapeleka maofisini, unafanya kazi ya catering over the weekends. Kazi ni mingi in your line.
Naam, zile ambazo zinapatana. Labda yule mtazamaji anashangaa, mbona nisiweze kufanya zote kama nina uwezo, nina hela ya kutaka kununua gari ya Uber, niko na ingine ya kwanza kuanzisha hoteli, pia nataka kuuza nguo pale dukani jijini. Ni hatari gani ipo wakati ambapo mtu anajihusisha na biashara za kando mingi ambazo hazijaambatana?
Hatari iliyoko ni ati every business demands you. Wewe ndio mwenye hela, wewe ndio manager, na kwa hivyo ukifanya mambo ambayo hayaambatani, Utakuwa na you will not have enough knowledge and uwezo wa kuweza kushikilia hii business, biashara zote, because utaitwa huku kwenye Uber unaweza fanya because it is purely online and it can be managed by somebody else.
Biashara, naam. Naam.
But a business that demands your presence lazima ikuwe
Lazima ziambatane. Kwa hivyo unasema kwamba biashara si biashara tu ya kuuza na kuchukua pesa, inakuhitaji wewe kujitosa pale ndani, kuielewa nayo pia iweze kukuelewa.
ziambatane.
Kwa hivyo mtu anafaa kuelewa kwamba unapofanya biashara sio kuuza nguo na kuchukua pesa. Ni wewe mwenyewe uwe na kule kukubaliana na kujuana na biashara yako, ni kama mtoto wako.
Yes.
Na wale ambao labda hawana uwezo wa kujua ni biashara gani inaambatana na uwezo wao, je, ushauri kama huo mnapata, mnawapa pale kwenye Naima Power?
Utapata pale Naima Power because tutatafuta what is your passion, what you're passionate about, ama ni nini ulikuwa, we had dreams when we were growing up.
Naam.
Those dreams now, channeling, making them into a business and getting the knowledge, because lazima ujue uko katika industry gani. Am I in the food industry? Am I in the cosmetic industry? Where am I? Am I in the fashion industry? Unajua huyu tailor ambaye anatutengenezea nguo ako kwa fashion industry na lazima akuwe akijua nguo zinauzwaje, watu wanapata wapi material kwa bei nafuu and all that.
Kwa hivyo mtu hawezi kuwa kila mahali, kwa vile unao hawa ambao kila wakati unaona kwamba wanajua kujirembesha, hivyo basi wanasema wako kwa fashion. Ukitaka makeup wao watakuletea kidogo kidogo.
Aha.
Tena ukitaka mambo na labda branding, anasema yeye pia ako kwenye branding industry. Ukitaka kidogo kidogo kuuza vitabu, wanasema pia wao wanajua vitabu vinapatikana wapi. Je, is it possible kuwa na mtu ambaye ako kila mahali na anaweza uwezo wa kufanya kila mahali, ama huo ni mtu ambaye hajajitambua?
Huo ni mtu ambaye hajajitambua na hapo utapoteza pesa nyingi sana.
Naam.
Ukitaka kuanza biashara lazima ukae chini uandike kitu ile tunasema business plan. Ni wapi naelekea, niko industry gani, ni nini nauza, nitauza kwa pesa ngapi na market yake iko aje.
Naam.
Yes.
Know yourself, know your industry.
Yes.
Wewe ni mtangazaji, industry yako iko kwenye communication.
Yes.
Wewe ni fashion, wewe ni upishi. Najua kuna mwenzangu ananisikiza wakati huu, naye juzi tukiwa tunakula pale chakula cha mchana, alikuwa ananiambia yeye anataka kuwa na matatu, ako na kampuni ya advertising, yeye pia ni MC na mambo mengine mengi sana. Naam, lakini sasa tunalo swali ambalo vijana wengi wanajiuliza sasa hivi. Physical shop or online shop? Yule ambaye tayari ana ajira, unaweza kumpa ushauri aina gani? Ni rahisi kuendeleza biashara kidijitali ama pia ni sawa kuwa na duka lenyewe pale nje kwenye jiji ama wapi?
Kwanza kabisa, kitu ya muhimu ni kufanya research. Jua kwenye unaelekea, biashara yako utaanza wapi na market ni wapi. Utapata kuna biashara ambazo unaweza fungua, lazima uwe na physical shop, like a grocery shop. Na kuna ile biashara ambayo unaweza anza online. Kuanza biashara online iko na advantage. Less money to start.
Naam.
You have a very big audience, international audience. Unajua customers ndio hutuonesha vile tuta mold our products, which is a service or a good. Wewe ndio utaniambia ile nguo uliniuzia Pauline haikuwa hivi ama ningetaka, so you tell me how to better myself.
Naam.
Online market is very big. Na kuanzia hapo ni I would advise because it is less costly. Lakini kitu ya muhimu lazima ukue registered either as a business name, a company or whoever it is.
Naam.
So for integrity purposes ndio ujulikane, ndio tuache hii maneno ya nilikoniwa na hujui ni nani, inakuwa ni jina Kamau or so and so.
Naam. Naam.
But when it is an online shop with a name and that name inaambatana na lile jina lilisajiliwa kule kwa company registrar of companies, then now from there You work it.
Unaanzia. Naam, najua kwamba tunazungumza na vijana wachanga sana, hivyo basi tutakuja kujiuliza kusajili, utaratibu wa kusajili na labda umuhimu wa kujisajili. Lakini kwanza tulianzia mahali ambapo tunawashauri wafanye research kwamba kabla hujafanya biashara yoyote ama hujakuja kuendeleza biashara yako kidijitali ama hujakuja kununua duka, ufanye research. Hii research inafanywa kivipi? Ni maswali yepi na utaulizia nani, ama utaendelea kuangalia mazingira na ujue ni nini inatakikana na utajua vipi?
Hapo ndio utaanzia hapo pa kujua environment and the need.
Naam.
From there, is it something that I can do? Na tena la pili ni kuangalia hii biashara yangu ambayo nataka kuanza, ni wangapi wameweka hiyo biashara, ni wapi nitaweka. Location of the business is very important. Nitaweka, tusiweke watu wanne 10 wanauza sukuma, it's the same product. Hapo tutapata mapato vile unatarajia. Na vijana wa leo wanataka kuingia kujitosa katika biashara and you get good profit. So unaangalia mahali ambapo hii nikiweka biashara yangu hapa, competition iko aje? Mahali napeleka hii product yangu, kuna mwingine anapeleka huko. What is my reason? Because logistics za kupeleka product to the consumer also dictates the pricing.
Naam.
Sasa unaweza pata ama mahali ninatoa. So I come and sell you a cup that I can get locally at 20 bob, kwa sababu ya logistics zangu na kuuzia labda at 100 ama yeah.
At 10 bob. Aha, or 100 bob. Naam.
So kwa hivyo ni kumaanisha biashara yangu haitakawia.
Naam. Naam.
So kuna research unaweza kufanya online, hata we mwenyewe tembea tembea uangalie, ukitazama.
Tembea ukitazama. Kwanza ni wapi unataka kuweka biashara na ni watu wangapi wako na biashara kama hii na ni nini wanahitaji. Labda pia itahitaji kuzungumza na watu, kuwauliza maswali.
Ndio. Ehe.
Na wakati ambapo labda kijana anaenda pale kwenye soko, ni akina nani wanaweza kuwa na ujumbe huu wa kutosha? Je, ni wale wauzaji wenyewe, ni wanunuzi wanaotembea, ni wale watu wana bodaboda? Kwa vile watu nazungumza nao, lakini pale ambapo practicality kutekeleza. Kijana anaamka asubuhi anajua ni anafaa kufanya research, lakini hajui kwamba ataitekeleza kivipi. Kama ni kuuliza swali, ni nani anaweza kuwa na ujumbe tosha?
Mwenye anaweza kuwa na ujumbe tosha ni mtu ambaye amefanya biashara hiyo kwa muda mrefu na amekuwa hapo mahali unataka kuanzia biashara kwa muda mrefu.
Naam.
Tena ni mwenye biashara, si mwenye mwajiriwa anaweza kukudanganya, lakini mwenye biashara atakwambia wakati nilianza 10 years ago kulikuwa kunaenda hivi, lakini mambo yamebadilika.
Naam.
Na do not just go to one person. Kabla uanze biashara, research, hata kama ni watu 20 utaongea, zungumza na watu.
Zungumza na watu wale ambao watakuwa wanataka kuongea, kwa sababu kuna wengine pia watakataa.
Ha? Ndio.
Naam.
Alafu unakuja unaongea na consultants kama sisi. Hii ndio nimepata. This information is what I have.
Naam.
Na wewe unaweza niambia, unaweza nipa
Vipi? Consultancy itakuwa labda pesa ngapi? Kwa vile labda nyinyi ni wale watu ambao wako na wale wenye mapato kiwango fulani ndio wanaweza tena kuja kwenu.
Hapana.
Naam.
In my company, consultancy varies.
Naam.
Whether you are corporate, an SME already established, wewe ukikuja tutasikizana na wewe.
Naam.
It is basically about 1,000 bob. A thousand to 3,000 depending.
Kwa hivyo agonge mlango na hiyo 1,000 yake moja, aulize maswali.
Tukae naye.
Naam, kuna usajili tulizungumzia. Mtu yuko kazini kwake, najua hata sahii labda yule mpiga picha anavyotabasamu pale, anaelewa kwamba yeye ni mpiga picha, lakini pia anaweza kuwa na kampuni yake ama biashara yake pale ya kidijitali. Utaratibu wa kujisajili ni upi? What is the process of registration? Na ni umuhimu gani? Ina umuhimu gani?
It is important to be registered a business entity.
Na naambiwa kwamba kuna simu, labda tuweze kupokea kwanza.
Kwanza.
Samahani, TV47, hello? Hello TV47? Hello TV47? Hello TV47? Ah, hello? Na hiyo simu ni kama haijaweza.
Naam, hiyo simu ni kama imekatika. Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kutupigia simu kutumia hiyo nambari ya simu iliyo hapo chini kwenye televisheni yako, lakini kwanza rudisha sauti ya televisheni chini kabisa, uhakikishe kwamba una salio ya kutosha, nawe pia ongee kwenye sauti ya kutosha. Naam, Pauline, ulikuwa ukisema kwamba kuna umuhimu wa kujisajili kama una biashara ya kidijitali ama biashara ya duka lenyewe, na ulikuwa ukiendelea kuzungumzia umuhimu huo.
Umuhimu.
Naam.
It is important to be registered as a business entity. Tafadhali, allow me to speak in English on this.
Naam, naam, Naam.
Because once you are a registered entity, it is easy for you to get loans. It is easy for you to seek help when you need, and you're also protected in terms of business. And also, it is a requirement by the government. You must pay your tax. Barabara ambayo Unatembelea lazima.
Utalipa ushuru. Lakini wengine husema kwamba labda nataka kuanza biashara ndogo tu ya kuuza nguo na labda singependelea kulipa ushuru kwa vile ni biashara ndogo, na pia sioni kama natumia nafasi kubwa sana, labda itakuwa ni duka ya kuwekelea pale chini tu kutandika. Watu kama hawa umuhimu wa kusajili ni upi kama anaona ni biashara ndogo sana?
Kuna ile tunalipa county, the county government. Wanalipa au watu wa soko hulipa shilingi 20 au 50, sijui. Ni muhimu ndio tujue ni wanabiashara wangapi wako pande ile, na wakati tunasema you want to grow, unajua you want to grow and you need a loan. Tutajua aje ulianza lini hii biashara yako? Ukiniambia ulianza 10 years ago na hakuna karatasi cha kuonyesha nilianza miaka 10 Iliyopita.
iliyopita.
For government purposes, for financial assistance purposes, because why are we starting business in the first place?
Ili kujiendeleza.
Kujiendeleza. And what are you looking at in the future? What is your goal? You're looking at a point where you're going to be creating employment. And when you create employment, ukilipa hao watu, ukitaka kulipa NSSF, NHIF, you must be a someone. You must be an entity. Ukitaka kusaidika to a point where wewe ni mama mboga na uko na tenda uko kwa prison kupeleka sukuma wiki, tutakuwa
Lazima tuulize jina ya kampuni. Kwa hivyo basi, sababu kuu ni kwamba lazima uwe na maono na biashara yako. Usije ukafikiria basi kama ni biashara ya kuuza njugu na switi ama ni biashara ya kuuza nguo kutoka Uganda ama ni biashara ya events pale kukodisha viti na vitambaa na tents, iwe ni maono madogo, iwe lazima you have to think forward. Na hiyo tamaa ama shauku ya kujiendeleza inahitaji ujisajili. Umeleta mswada mwingine ama swala lingine la mkopo. Watu huogopa kuchukua mkopo kwa vile wale ambao wana mapato ya chini wanapotaka kuanza biashara hawana uhakika kwamba wataweza kutekeleza kulipa ile mkopo, na wale ambao labda hawana ajira ambayo ni thabiti, hawana uhakika kwamba ile ajira yao itaweza kusimama na iweze kulipa mkopo ule. Kuna njia zipi mtu ambaye anataka kuanza biashara kama hii ya kando akiwa pamoja na ajira anaweza kupata capital ama ile fedha ya kwanza ya kuanzishia bila labda kuendelea kwenye benki ama kwenda moja kwa moja kwenye benki? Kuna njia nyingine?
The reason why banks and big financial institutions do not fund startups ni kwa sababu leo wewe ni msusi, kesho unapika. You know, there's no consistency. So there's no security for them. Lakini siku hizi kuna chama na utapata hata hawa watu wa soko wanakuwa na chama ile wanaita chama ya daily ama chama ya hourly. Either wanatoa shilingi 20 every hour, hao watu 10, at the end of the month you can borrow from that money and they operate like a table banking. Hiyo hapo unaweza pata pesa ya kuanzisha Ya kuanzishia au savings.
kuanzishia. Vile vyama ile kuungana.
Mimi nimeajiriwa, nataka sasa kuanza biashara fulani ya kuleta nguo ama kuuza mtumba, nina save ndio nifikishe hiyo bale moja kama ni 10,000 ama 12,000 from savings. Au Kwa sababu we ni rafiki yangu, nakupa 5,000, mwingine nakusaidia, or family, that is where you get your capital from.
Naam. Kwa hivyo chama ama kule kusaidiana ama savings.
Savings.
Na wale ambao hawaogopi mkopo wanaweza kwenda kule kwenye benki, lakini huwa wanaambiwa wapi security, wapi historia yako ya kwamba unaweza kutekeleza mkopo huu.
Yes.
Mtu kama ana maono ya kuanza biashara, ana maono ya kutumia mkopo, anafaa kujipanga kivipi kuanzia sasa, ili wakati ambapo atakuwa akienda kwenye benki atakuwa tayari ameshapata ule uwezo wa kupata mkopo?
Kitu muhimu ni kukuwa unaweka savings kwa account yako.
Naam.
Because utapata most financial institutions wanasema 6 months saving ndio niweze kukupatia loan kiwango fulani. That is the only way.
Uwe ukiweka pesa pale.
Eh.
Aha, then documentation. Pale ambapo sasa mtu asha identify ama ashatambua ni biashara ipi anaweza kufanya, ametambua kama ni kidijitali ama duka na tayari ashaanza ile biashara. Ni vipi anaweza kusustain hii biashara? Kwa vile tunajua kwamba most of the startups within one year huwa zina collapse, zinasambaratika mwaka moja ama hata kabla mwaka moja kufika. Baada ya kuanzisha, ni vipi mtu ambaye ameanzisha ile biashara anaweza kuhakikisha kwamba ile biashara yake haijasambaratika?
Lazima uweke documentation. Utapata mama wa soko anakuanga na kajitabu kadogo keusi.
Kadogo. Kameandikwa kwa handwriting zingine.
Nilinunua sukuma leo, anaweka tarehe, nilinunua at this much the product na nikauza, anaandika yale yote ameuza na anafunga kitabu at the end. Hii ndio profit, na kesho kwa sababu nimepata hii profit nitaongezea kidogo niende nikanunue. Keeping that record, that record is very important, even to the financial institution, leave alone the savings. Now that shows existence of a business. Na kuanzia hapo ndo utajua nimefika kiwango cha naweza ajiri mtu mwingine or to acquire another business, where am I to develop or for growth of the business.
Naam, kwa maendeleo. Kwa hivyo kile kitabu ambacho mtu anatumia kuandika kila siku, kuandikia biashara yake kila siku, anaweza kwenda nao katika kituo cha fedha ama benki na akapewa mkopo. Na hii inaweza kuwa hata wale waendeshaji wa pikipiki wanaweza kufanya hivyo pia.
Naam.
Hata kama imeandikwa na maandishi ambayo labda
Yes. Wanaandika na kalamu hapa.
na wataweza kuthibitisha vipi, wataweza kuthibitisha vipi kwamba haya ulikuwa ukiyafanya kitambo na umeyafanya kwa miaka 3 na si eti umeketi pale, labda umeketi pale siku moja na ukaandika zote kwa pamoja.
Huh? Iko na tarehe. Ha? Kila siku unaona kila page iko na tarehe na akimaliza hiyo siku anaweka line, tunaanza a new dawn tomorrow.
Naam. Naam.
Hivyo ndo because hawatajua kufanya the profit and loss account, the balance sheet and all that.
Naam.
Hiyo ni mtu wa accounts atafanya.
Ambaye anajua, naam.
Yes. Utapata watu wengi hawana that financial literacy. So kwa hivyo this is the simplest you can be.
Naam. Na pia labda iambatane na savings pale, labda ile siku ambayo umeandika 18th mwezi Agosti mwaka 2019 umesave 500 shillings out of 800 pale kwenye benki iweze kuonekana kwamba uliingiza 500 hiyo siku.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ni nini watu hufanya vibaya? Ni makosa gani watu hufanya haswa katika uanzilishi na uendeshaji wa biashara kama hizi, labda ikiwa ni biashara ndogo ya kando ama ni biashara ya kijana ama mtu ambaye hana mapato makubwa, ni biashara ndogo. Huwa ni makosa yapi huwa anafanya mara nyingi yakasababisha kusambaratika kwa biashara yenyewe?
Makosa yale wanafanya ni kukosa kujua you in what industry. It is important to know. Na kila industry ina trend yake. Kama sasa tuingie katika, tuseme mimi nimefungua kampuni ya tours.
Naam.
January I don't expect much. Labda ni watu wa kutoka Ulaya, but huku local inakuwa ni kidogo.
Nothing much. Naam.
So I need to know when is the peak season and when is my down season and what do I do during my down season.
Naam.
So every business has a trend. Unakumbuka tukisoma hesabu graph. In January you did well, you went.
Naam.
Ukifanya hivyo, lack of persistence and consistency ndio inafanya watu wana give up. Umepata loss for the last 1-2 months, then you give up. And yet you do not know the next 3 months ndio peak season ya biashara yako.
Naam.
Kwa hivyo It will even cover for the 3 months that you made a loss.
ambazo ulikuwa umelose. Na naomba kwamba mida yetu imeisha, na najua kwamba Naima, uliniambia kwamba mnashauri na mnatayarisha watu ili mwanzoni wanapoanza biashara, hata ikiwa ni bado wale watu ambao wako kwenye ajira, iwe ni mwishowe waweze kuwa watu wenye huru na kuendelea na hiyo biashara yao hata bila ajira. Je, haya mnayafanyia wapi na mtu ambaye angependa ushauri kama huu anaweza kuwapata vipi?
Niko na ofisi CBD, but the best consultancy ni ile ninakuja kwako ndio niweze kujua hii ndio biashara, ama tunakutana ndio kuja kwa ofisi, huyo ni mtu ambaye hajaanza kabisa, lakini kuna yule ameanza, unataka kuona ni nini unauza na kwa nini. So you must look at the location, what is the product, what is the problem, to diagnose. Ni kama tu daktari. Kwa hivyo tutaenda kwako.
Unaenda pale kwenye biashara, mnafanya diagnosis, ni kama daktari ambaye anatibu kabisa.
Ndio tuweze sasa kujua what is it that we are going to take you through. Is it accounting? Is it marketing? Is it branding? Is it your customer service? Because people fail in customer maintenance, not customer acquisition. Yes.
Kupata mteja ni rahisi, lakini kule kuweka Aha, ndio aendelee kuwa mteja wako.
Kupata mteja, kumaintain, hapo ndio shida.
Labda kuna zile siri ambazo huwa mnaambia wateja wenu, na pia huwezi kusema zote hapa na huwezi kusema hadharani, lakini siri moja tu ambayo huwa unajipata umewapa wale wateja wako na ikaja ikabadilisha biashara yao kabisa, inakuwa ni gani, siri ipi?
Persistence. Be consistent.
Naam.
Shikilia hapo, lakini usifanye mambo mengi at the same time. Hiyo moja umeanza, start it until it takes off, so that you're able now to incorporate another business.
Naam.
But be consistent and be a person of integrity.
Naam.
Credibility ndio imetusumbua sana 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 nchi ya Kenya.
Uwe ni mtu ambaye unaaminika na watu wanaweza, people can rely on you, wanaweza kukutegemea.
Yes. Yes.
Kuna wale ambao watauliza wataishikilia vipi kama duka linafungwa kwa vile hawajalipa kodi ya nyumba, kwa vile inakuwa ngumu kushikilia nyakati zingine.
When you get a lot of profit, pay that rent 4 months down the line.
Naam, sasa hiyo ni siri nzuri. Ningefuatilia hiyo. Aha. Wakati ambapo unajua shida itakuwa vipi, wakati pesa imeingia kabisa, malizana na tatizo hili.
Pay. Ukiweza kulipa hata kama ni mwaka mzima, you see, you take care of the fixed costs so that you're able now to move.
Naam. Asante sana Pauline Njeri, shukrani sana. Najua kwamba mtazamaji yule ambaye yuko pale nyumbani ameweza kunufaika asubuhi hii ya leo, na pia labda ukipeana namba yako, wale ambao wangependa kukupigia simu, nambari yako ni gani? Unaweza kuangalia kamera hii hapa, yule ambaye angependa kukufikia na umsomee namba yako.
Ukitaka kunifikia utanifikia kwa namba 0722 94 77 82.
Naam. Ama labda umfikie kutupitia sisi hapa TV47 Macheo. Moja kwa moja mtazamaji, tumefikia katika kikomo cha kitengo hiki cha Sarafu na Biashara. Shukrani sana. Nami na Oladipo tunarejea moja kwa moja kusoma mitazamo yako pale mtandaoni. Endelea kuwasiliana nasi, tungependa kusikia mtazamo wako kuhusiana na haya ambayo tumezungumzia na hata maswali mengine kuhusiana na kipindi cha leo, kwani tulikuwa tumeanzia mienendo ya saa 12:30 hadi sasa hivi bado tuko na wewe. Tulikuahidi kwamba ingawaje siku yako itakavyoanza, sisi tutahakikisha kwamba imeenda shwari kabisa. Najua kwamba mnatutazama kote nchini kule Vihiga, Kakamega, Mombasa, Kilifi, nyote. Yule wa Kisumu pia ambaye ametuma harafa fupi ninaiona, nitakuja kusomea tutakaporejea. Usiende mbali mtazamaji, kwani bado tuko na wewe hadi mwisho wa kipindi hiki.